Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd. Taban tumeshaanza surati Al-A'la na bado tupo katika kumtukuza na kumtakasa Mola wetu kwa aya ya mwanzo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sabbih isma rabbikal a'la. Naam, sabbih, sabbih isma, yani hapa itakase jina la Mola wako al-a'la, na jina la Mola wako lolote utakalochagua kulitaja basi litakase. Inaweza kuwa asma Allah alhusna yote, walillahi alasma alhusna fad'uhu biha. Naam. Kwa hivyo ukiwa utamwomba qul ud'u Allah wa ud'u Rahman, adu Allah, mwite ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Rauf, ya Ghafur, ya Tawwab. Omba chochote, qul ud'u Allah wa ud'u Rahman ayan ma tad'u. Haya mawili kakupa, lakini yoyote sio katika haya mawili tu, katika lillahi alasma alhusna yote. Ayan ma tad'u falahu alasma alhusna, kakutangulizia ayan ma tad'u, lakini hasa lahu alasma alhusna, ana majina mema mazuri mazuri. Sasa unapoomba kwa majina haya, ya Ghaffar ighfir lana, ya Tawwab tub ilaina, ya Rahman irhamna watajawaz anna, ya Rauf ya Ghafur. Haya majina yote unapoomba kwa Mwenyezi Mungu, omba basi, wewe muhimu mtakase tu Mola, mtukuze na mtakase. Sabbih isma rabbika al-a'la, tanzih ismu rabbika, kuitakasa kwake jina la Mola wako, bidhikri asmaihi alhusna, kwa kutaja majina yake mema, wa sifatihi alula, na sifa zake za juu kabisa, juu ya tafkira zetu za ubinadamu, juu na chini. Unaposema kwa Mwenyezi Mungu sifatul ula, na Mwenyezi Mungu walillahi alasmaul husna. Kwa hivyo hujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unapomtakasa ujue kwamba yeye kwanza la yahuduhu makanun wala zaman, huwezi kumweka katika makani pahali wala katika zamani wakati, la yahuduhu. Kwa hivyo tanzihu ismullah, kulitakasa jina lake la Allah kwa kila jambo, an kulli ma yaliqu bisifatihi jalla ula, kila ambacho hakiwezi kuwa kunasibiwa na Mwenyezi Mungu sifa za binadamu. Binadamu ana nguvu alafu baadaye anachoka, alafu anadhoofika, anaondoka, lakini nguvu zake za Mwenyezi Mungu daima ziko vile vile. Ukiwa ukisema Mwenyezi Mungu qadir, qadirun ala kulli shay, hakuna chochote kinachomshinda. Kiumbe chochote kile ana upeo wa uwezo wake wa kufuzu kwa jambo au kuweza kutekeleza jambo, lakini mambo mengi yanamshinda mengi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sifa zake lazima uzitenge mbali na sifa za binadamu au sifa za viumbe vingine. Sifa zake ametakasika na ukamilifu. Unaposema uluwillah, sabbih isma rabbika al-a'la, rabbika al-a'la, hapa hakuna juu kwamba uluwul makan, sio kwamba ni pahala yuko ala, bali almakana, cheo, uluu kwa cheo, almakan, makan pahala, wa makanatun ukitia taa marbuta, yani cheo, position. Kwa hivyo ikiwa cheo chake kikubwa hakihusiani na pahala al-a'la, yani kujua vitu vyote, lianna Allahu kana Qabla zamanin wa qabla makanin, hivyo vitu vyote ameviumba mwenyewe. Huwa kan azali qabla kulli shay wa ba'da kulli shay, huwa al-awwal wal akhir wal dhahir wal batin. Kwa hivyo ukisema huwa kana qabla zamanin wa makanin, kabla ya wakati wala kabla pahala, wa huwa al'an ala ma alayhi, yuko katika hali ile ile kabla ala ma alayhi kan, toka alivyokuwa kabla hajaumba kitu, hajabadilika, hajapungua, hajageuka. Binadamu ni mwenye kugeuka. Nahnu na makhluku vyote, ashabu al-aghyar wanasema, yataghayyar baina alhin wal akhir. Binadamu anabadilika, viumbe vinabadilika, na sunna ya Mwenyezi Mungu aliyoiweka katika ulimwengu huu kwamba kitu kinazaliwa, kinakuwa dhaifu, kinakuwa na nguvu, alafu kinaanza kuregea, alafu kinatoweka. Wa kullu shay'in halik, na kila kitu kinaangamia. Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa tokea kabla khalqi zaman wal makan, kana kama huwa kan, alikuwa hivyo. Kwa hivyo ila al-azal wal abad, huwa azaliyun wa abadi. Al-azal bimaana nini? Bimaana kwamba kabla hajaanza kuumba chochote, alladhi kana qabla ijadi zamani wa makan, kabla kuwepo kwa mapahala na wakati, basi yeye alikuwepo. Huwa maana al-azali, na atabakia hiyo, fahuwa dhatuhu Allah almuqaddasa, dhati yake Mwenyezi Mungu tukufu iliyotakasika ndio hiyo, na atakuwepo baada kulli shay. Wa baada kulli shay inatumika neno abadi, wa qabla kulli shay azali, min al-azal ila al-abad. Azal wapi mwanzo? Hakuna mwanzo, hana awal wala akhir, fa huwa Allah. Kwa hivyo unapotaka kusema ulu Allah usiseme position yake. Tunajua sisi arrahmanu ala al-arshi istawa, alistiwa yaliqu bimakanihi wa sifatihi, sio kwa ile tunajua sisi abadan. Huwa fawqa kulli makhluq, tunasema sisi naam, fawqa kulli makhluq, hakuna makhluq yote anaweza kupata uwezo wake Mwenyezi Mungu. Huwa fawqa, si lazima fawqia lilmakan pahala, fawqa kulli shay, bimaana nini? Amekizidi kila kitu, kwa sababu vitu vyote ameviumba yeye. Na ukisema fawqia hapa jua kwamba yuko fawqa ni la tubiduhu, haumweki yeye kwa yuko baidi na viumbe vyake. La tubiduhu anil khalq bal huwa qaribun min kulli makhluq, yuko karibu na viumbe vyote alivyoviumba. Bal huwa qaribun min kulli makhluq. Na tuposema kwamba huwa qaribun min kulli makhluq, yuko karibu na kila kiumbe alichokiumba. Si amesema wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, au sivyo? Sisi tuko karibu na naye kuliko hata ile mshipa wake wa kuvutia pumzi ule ambao ukikatwa ndo hana maisha tena. Aqrabu ilayhi min dhalika, tuko karibu naye kuliko hivyo. Kwa hivyo hadha qurbullah. Kwa hivyo unapozungumza an qurbihi min al-khalq, min al-makhluq, an qurbihi min al-insan, Mwenyezi Mungu kwa yuko karibu na binadamu na kwa ilmu yake na kwa ujuzi wake na uwezo wake, kila kitu. La yushabih qurbi al-ajsam. Unaposema Allah yuko karibu, najua kwamba huwa min sifati al-ula ala, lakini pia usishabishe ukaribu wake, basi kiwili hichi na hichi kitakaa karibu na kugusana hiki binadamu. Qurbillah hatujui, laisa kamithlihi shay, inaingia katika nini? Katika fomu ya kwamba laisa kamithlihi shay. Wa indama yuqalu, kama ilivyokuja maneno katika hadithi kwamba tunasema nini sisi, kwamba Mtume sasa anasema hadithi inasema aqrabu ma yakunu alabdu min rabbihi wa huwa sajid. Hal unaposujudu ukienda kwenye ardhi pale ndio yuko karibu na wewe Mwenyezi Mungu? La, abadan. Hapa qurbuhu haendi sambamba na zile tafkiri zetu Na maumbile yetu ya kibinadamu abadan. Bimaana uchukue maanawi kwamba nini au majazi kwamba kila ukijidhalilisha kwa kujitupa chini, basi ujue kwamba Mwenyezi Mungu anakuinua na kukusogeza kwake zaidi. Kujidhalilisha kwako kwa kusujudu ndio unakuwa uko karibu na Mola wako, kwa sababu umenyenyekea. Unyenyekevu wako ndio unakuinua Mwenyezi Mungu na anakufanya uwe karibu naye. Wama zala abdi yataqarrabu ilayya, yumo tu katika kujisogeza kwangu. Kujisogeza kwa njia gani? Ya kusujudu. Kwa hiyo sujudu ndio njia tu ya kupitia, lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu yuko wapi? Utapata jawabu. Mwachie laisa kamithlihi shay walam yakun lahu kufuwan ahad, bas natosha. Ukisikia ala al-arshi istawa arrahman al-arshi istawa, usitafute alistiwa maarufu wa kaifiyatu bid'a, na kuuliza hivyo unaingia katika shirikina na kufuru tena. Wacha hivyo hivyo. Kwa hivyo hapa tunaposema kwamba aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid, fa akthiru dua, zidisheni dua, uko karibu na Mola wako, uko karibu na Mola wako. Na ukiacha hapo ukizama sabbih isma rabbika al-a'la, al-ulu zimetaja chungu zima katika Qur'ani. Al-ulu al-a'la, Mwenyezi Mungu ala yuko mbali sana, hata jambo lolote halimpati, yuko juu sana na kila uwezo wote wa kutaka kumdhuru Mwenyezi Mungu, la wallahi hadhuriki Mwenyezi Mungu. A'la min an tamassuhu ay shay, kumfikia jambo lolote kwa ajili ya madhara au kwa ajili ya kumsaidia. Mwenyezi Mungu hataki msaada wako, Mwenyezi Mungu hataki nyama yako. Lan yanala Allah luhumuha wala dimauha walakin yanaluha nini? Attaqwa minkum, anataka takwa yenu. Sasa siku unapochinja unamchinjia Mwenyezi Mungu, anataka nyama? La, abadan, wala hiyo damu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulu yake al-a'la wal-ali huwa wa huwa al-aliyul kabir. Napata aya nyingine huko, wa huwa al-aliyul kabir, subhana rabbil a'la wa anna Allah huwa al-aliyul kabir, innahu aliyun azim. Kwa hivyo lahu ulu makan, wa huwa mustawi ala al-arsh kama tulivyosema, fawqa khalqihi istiwaan yaliqu bijalalihi, inakwenda sambamba na utukufu wake Mola wa adhimu wake, bijalalihi wa adhamatihi. Hiyo ndio unaposema al-ulu, sio kwa kutafuta basi upande gani, juu ya mbingu, juu ya nini. Haya hayajaja kuelezwa abadan, kukupa picha yote. Na unaposema wa huwa al-aliyu, manake wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, anapitisha analotaka juu ya waja wake. Ulu wa nguvu, ulu wa kupitisha amri, ulu wa kila kitu. Sasa anapokuwa meneja wako, bosi wake ala minka, sio anafanya anavyotaka, anakufukuza kazi, anakutia adabu, anakukata mshahara, anakunini, anakutesa kwa makazi chungu zima. Sasa ile ulu kwamba nini, anapitisha hukumu zake juu yake, ikiwa kwa kudhulumu, ikiwa kwa haki. Lakini ulu Allah unaipata kutokana na wa huwa alqahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaykum hafadha. Sasa ile kwamba anapitisha alitakalo kwa waja wake, hadha nau min alulu. Sabbih isma rabbika al-a'la, wal-a'la min kulli kabir, min kulli ali, kitu chochote kilichokuwa kikubwa, kilichokuwa kiko juu na Mwenyezi Mungu al-a'la. Kwa hivyo tuliposoma kule wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbih al-a'la wala sawfa yarda. Amesifiwa katika sehemu mbali, amejisifu mwenyewe katika sehemu mbalimbali katika Qur'ani. Wasafa nafsahu baada sifat alladhi khalaqa fasawwa, anaitwa wasfa mwingine katika kusema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefasiri sabbih isma rabbika al-a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada. Kwa hivyo sifa hizi amezitaja, alladhi khalaqa Al-a'la alladhi khalaq, al-a'la alladhi khalaq fasawa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja almar'a. Mara nyingi alladhi inapokuja katika aya inazidi kueleza yale yaliyotajwa kabla. Tunaposema katika aya surati Al-Layl, tunaposoma tunasoma nini? La yaslaha illa al-ashqa, anakuadharisheni nara taladha, la yaslaha, tuingia illa al-ashqa, yule muovu. Akachambua kwa alladhi, unaona hapo, illa al-ashqa alladhi kadhaba wa tawalla. Watakumjua nani al-ashqa? Alladhi kadhaba wa tawalla, yule ambaye aliyekanusha na kujiona yeye katawala, kupa mgongo wahi, hataki kufuata. Kwa hivyo wengine hupenda kusoma vipi? La yaslaha illa al-ashqa, al-ashqa alladhi kadhaba wa tawalla. Anachanganya al-ashqa alladhi kadhaba wa tawalla. Hata yule ambaye anajiepusha na haya, wasayujannabuha al-atqa, mcha Mungu ataepushwa nayo hayo. Yepi? Yupi yo? Alladhi, ambaye yu'ti malahu, anatoa mali yake, yatazaka, kwa ajili ya kujitakasa. Alafu anasema nini? Wasayujannabuha al-atqa, anachukua al-atqa ile ili akupe maana nani wasfa huyu al-atqa, mcha Mungu. Al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka, mwenye kutoa mali yake kwa ajili ya kutaka kujitakasa mbele ya Mola wake. Kwa hivyo hii alladhi ina munasaba mkubwa na kile kilichotangulia, kwa sababu chenye kuelezea alladhi ndio kama alivyosema mfasiri mwingine, tafsiri ya sabbih isma rabbikal a'la unaipata zaidi maelezo yake ukisema alladhi khalaqa fasawa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja almar'a. Na bila shaka ili kutimiza zile sifa, kutimiza kuipamba hii aya ya mwanzo ili tuipate maana zaidi. Kwa hivyo tuchukue maana iliyofuatia, sabbih isma rabbikal a'la, mtakase Mola wako, jina la Mola wako na jina lake, kama alivyohimiza mwenyewe. Tumesema kwamba isma rabbika, jina lolote min asmaillahi alhusna, ukimwomba fad'uhu biha, ombeni dua kwa kutumia majina haya. Huyu al-a'la, rabbika al-a'la, yeye ndiyo alladhi khalaqa, yeye ndiyo aliumba kila kitu, fasawa, akakitengeneza na kuweka sawa kila kitu. Alladhi khalaqa fasawa. Naam. Lakini kabla ya kwenda kuelezea kwamba alladhi khalaqa fasawa, katika jumla ya kumtakasa Mwenyezi Mungu, kuepukana na vile wanaofanya washirikina katika kumpapisha Mwenyezi Mungu ambazo la yaliqu bihi, kwa Mwenyezi Mungu ana watoto wa kike, Mwenyezi Mungu hivi na hivi. Mwenyezi Mungu kumtakasa kwake, umsimpe sifa zake zile anazostahiki. Nazih rabbaka amma yasifu alwasifun, mtakase Mola wako iwe tofauti na zile sifa wanazozitoa wale wenye kumsifu Mwenyezi Mungu kwa sifa za ushirikina, kwa sababu unatakiwa usema faqul subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Subhana rabbika rabbil izza, rabbil izzati an madha amma yasifun. Mwenyezi Mungu Mola wako mlezi mwenye utukufu wote, kinyume kabisa na wasfa hao wanaotoa washirikina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wao wamesema nini? Wamemtaja Mwenyezi Mungu kwamba ana watoto. Mwenyezi Mungu ametakasika na hayo. Ala innahum min ifkihim, katika ifki na uzushi wao, la yaqulun, La yaquluna nini? Walada Allah. Katika safari, katika uzushi wao wanasema Mwenyezi Mungu amepata mtoto amezaa. Wa innahum lakadhibun, waongo hao waliosiwasikilize. Ndio hizi sasa, mtakasa Mwenyezi Mungu, epukana na wasfa wanaotoa wasifun. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Kwa hivyo hawa wamechagua kwa Mwenyezi Mungu ana mtoto, wamesema afaraitum lata wal uzza wa manata thalithata al-ukhra. Tayib, alakum dhakar, nyinyi watoto wenu wa kiume mnajisifu nao, walahu al-untha, Mwenyezi Mungu mnampachika watoto wa kike. Tilka idhan qismatun dhiza, huo mgawanyo wenu mliofanya ni dhulma. Astafa albanati ala albanin, mmejichagulia mmemchagulia Mwenyezi Mungu watu wa kike, hujapa maneno wanaume kabisa. Ma lakum kaifa tahkumun, vipi mnakaa mnaweza kufikiria kama hivyo na mkasema maneno kama hayo? Ma lakum kaifa tahkumun. Waja'alu bainahu wa baina aljinnati nasaba, hata wamefanya alaka na unasaba baina ya Mwenyezi Mungu na majini. Tazama watu wapotofu na majini ndio wanaopoteza. Waja'alu bainahu wa baina aljinnati nasaba. Subhanallah, subhanallah amma yasifun. Eh, naam, subhanallah amma yasifun. Mwenyezi Mungu ameepukana sana na yote nasifu. Hajui kwamba Allahu alladhi khalaqakum, Mwenyezi Mungu ndo alokuumbeni, thumma razaqakum, akakuruzukuni, thumma yumitukum, ikisha takufisheni, thumma yuhyikum, ikisha takufueni kwa ajili ya hisabu na kupelekeni motoni nyie mnopachikia pachikia majina kama hal min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum, hawa washirika wenu wa masanamu yenu mnaoabudu na vyote mnavyoabudu vinaweza kufanya vitu kama hivyo? Abadan. Hapa tunatakiwa ni sabih isma rabbika al-a'la, takasa Mola wako mwenye kuweza kufanya yote haya. Hal min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum min shay, hakuna eh? Basi sema subhana. Hapa ndo pahala pa kusema subhanahu, unapomsabih Mwenyezi Mungu kumtakasa subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, ametakasika Mwenyezi Mungu na ushirika wote. Waqalu ittakhadha arrahmanu walada, wamesema Mwenyezi Mungu ameichukulia mtoto. Laqad ji'tum shay'an idda, katika Surat Maryam mmeleta jambo lenye kuchukiza kabisa. Laqad ji'tum shay'an idda. Na wanaambiwa ya ahla alkitabi la taghlu fi dinikum, msifanye ghuluu, kupindukia mipaka. Wala taqulu ala Allahi illa alhaq, msiseme chochote juu ya Mwenyezi Mungu ila qaulu alhaq. Innama almasihu Isa, yeye ni nani? Ibnu Maryam, bas ni mtoto wa Maryam na nani bas? Rasulullah bas. Innama almasihu Isa ibnu Maryam rasulullah, basi wa kalimatu alqaha ala Maryam, bas neno lake. Kwa hivyo aya nyingi, wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu huwa Allahu al-ahad as-samad, al-ahad alladhi la yatajazza, walwahid alladhi wahdahu huwa Allah, alwahid al-ahad, mmoja si wawili si watatu si wanne. Al-ahad mmoja sio kugawika sehemu tatu, hakuna trinity katika Uislamu abadan. Kwa hivyo huwa Allahu al-ahad, al-ahad fi sifati, al-ahad fi kulli shay, kila kitu tofauti na chochote kingine, li'annahu Allah, li'annahu Allah. Huko ndio njia za kumsabih na kumtakasa na kumsifu na tanzihu Allah min kulli hadhihi al-ashya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu lazima tumsifu na kumtukuza Na kumtakasa ili nini? Tupate radhi zake. Lakini tukishajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo muumbaji wa kila kitu, alladhi khalaqa, na katika kuumba kwake fasawa, akakitengeneza sawa sawa. Yani kauli kama hii alladhi khalaqa fasawa zinakuzidisha katika akili yako sifa za Mwenyezi Mungu za utukufu wake, sio kaumba tu. Maanake leo ukitazama kuumba kwa Mwenyezi Mungu na kuunda kwa binadamu, daima katika binadamu, hata watumie machinery ya aina gani, ubovu unatokezea. Watumie mashine za kisasa very sophisticated, na nyingine nzito nzito nzuri za kisasa kabisa, lakini katika vitu 100 vilivyotengeneza hukosi moja viwili vyokwenda upande vimeharibika. Leo anasema yule mmoja director wa magari ya Kimarekani anasema leo watu wawili siku moja wakuja kuchukua magari, mmoja akachukua gari na mmoja wameondoka. Njoo tizama history ya gari zao baada ya mwaka, njoo tizame mmoja makomplain ya kila siku, na wapili hata kupita hajapita katika gereji za agency. Na mwingine akadai la, nataka niletee nyingine gari bado katika guarantee. Huku ndo kuunda kwa binadamu, lakini kuumba kwa Mwenyezi Mungu hakuna makosa ndani yake. Anapoumba anatengeneza. Alladhi khalaqa fasawa. Hii aya tutakuelezea leo, inatosha kwa leo hapa, lakini kesho tutasimama katika nini maksudi alladhi khalaqa fasawa walladhi qaddara fahada. Alafu kama tutakuwa na time walladhi akhraja mara. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.